Kuhusu athari za Pi Network katika uchumi wa dunia. Pi Network imeleta mapinduzi katika ulimwengu wa sarafu za kidijitali na inatoa fursa ya kipekee kwa watu wa kawaida kushiriki katika uchumi wa kidijitali. Ni wazi kwamba teknolojia hii inachochea mabadiliko makubwa katika mfumo wa kifedha wa kimataifa, na leo tutazungumzia kwa kina jinsi Pi Network inavyoweza kuleta manufaa kwa jamii. Mradi wa sarafu ya kidijitali uliogatuliwa una uwezo wa kuwa na athari kubwa kwenye uchumi wa dunia unavyokuwa na kukomaa. Kwa kutoa sarafu ya kidijitali inayopatikana na kuwajumuisha watu wengi, mtandao wa Pi unaweza kuathiri nyanja mbalimbali za shughuli za kiuchumi, kuanzia ujumuishaji wa kifedha hadi biashara za kuvuka mipaka na uchumi wa kidijitali. Njia muhimu ambazo mtandao wa Pi unaweza kuathiri uchumi wa dunia: kupanua upatikanaji wa huduma za kifedha. Moja ya athari kuu zinazoweza kuonekana za mtandao wa Pi kwenye uchumi wa dunia ni uwezo wake wa kukuza ujumuishaji wa kifedha. Kwa kuwezesha watumiaji kuchimba na kutumia sarafu ya Pi moja kwa moja kupitia simu zao za mkononi, mtandao wa Pi unatoa mbadala wa gharama nafuu na rahisi kwa mifumo ya kibenki ya jadi. Hili ni muhimu hasa katika maeneo yanayoendelea ambako mamilioni ya watu hawajafikiwa au wanapata huduma za kifedha kwa kiwango cha chini. Kwa kutoa njia ya kufikia huduma za kifedha, mtandao wa Pi unaweza kuwawezesha watu katika maeneo haya kuokoa, kuwekeza na kushiriki katika uchumi wa dunia. Kupunguza vikwazo vya kuingia katika shughuli za kidijitali. Mifumo ya kifedha ya jadi mara nyingi inahusisha ada kubwa, taratibu ngumu na mahitaji magumu ambayo huwafanya watu wengi kushindwa kushiriki katika shughuli za kidijitali. Mtandao wa Pi unaosisitiza unyenyekevu na gharama ndogo za muamala unaweza kupunguza vikwazo hivi, hivyo kuruhusu watu wengi zaidi kushiriki katika shughuli za kiuchumi ambazo hapo awali zilikuwa nje ya uwezo wao. Ushiriki huu ulioongezeka unaweza kuchochea ukuaji wa kiuchumi, hasa katika masoko yanayochipukia. Kuwezesha biashara za kuvuka mipaka na uhamishaji wa fedha. Mtandao wa Pi una uwezo wa kurahisisha biashara za kuvuka mipaka kwa kutoa njia iliyogatuliwa, ya gharama nafuu na yenye ufanisi ya kuhamisha thamani kati ya nchi. Shughuli za jadi za kuvuka mipaka zinaweza kuwa za polepole, ghali na zenye changamoto za kisheria. Teknolojia ya blockchain ya mtandao wa Pi inaweza kuwezesha miamala ya haraka na ya gharama nafuu, jambo ambalo litanufaisha biashara ndogo na za kati zinazofanya kazi kimataifa. Kupunguza gharama za uhamishaji wa fedha. Uhamishaji wa fedha, yaani pesa zinazotumwa na watu wanaofanya kazi nje ya nchi kwenda kwa familia zao nyumbani, ni chanzo muhimu cha mapato kwa uchumi mwingi unaoendelea. Hata hivyo, huduma za jadi za uhamishaji wa fedha mara nyingi hutoza ada kubwa, hivyo kupunguza kiasi cha pesa kinachofikia walengwa. Mtandao wa Pi unaweza kupunguza gharama hizi kwa kutoa suluhisho la mtu kwa mtu linaloepuka wapatanishi na kuruhusu pesa zaidi kuwafikia wale wanaozihitaji zaidi. Hii inaweza kuwa na athari chanya kwenye kupunguza umasikini na kukuza maendeleo ya kiuchumi katika nchi zinazotegemea sana uhamishaji wa fedha. Kuchochea ukuaji wa uchumi wa kidijitali. Kuwezesha miundo mipya ya kibiashara kama sarafu ya kidijitali ambayo ni rahisi kutumia na kupatikana kwa urahisi. Mtandao wa Pi unaweza kuwezesha ukuaji wa miundo mipya ya kibiashara katika uchumi wa kidijitali. Kwa mfano, miamala midogo midogo ambayo ni malipo madogo mara nyingi yanayotumika kwa bidhaa na huduma za kidijitali inaweza kuwa rahisi zaidi kwa sarafu kama Pi. Hili linaweza kusababisha maendeleo ya masoko mapya ya bidhaa za kidijitali, huduma za mtandaoni na programu za kugatuliwa dApps, hivyo kuchochea uvumbuzi na ukuaji wa kiuchumi katika sekta ya kidijitali. Kusaidia uchumi wa ajira za muda na uhuru. Uchumi wa ajira za muda na uhuru umekuwa ukikua kwa kasi, huku mamilioni ya watu duniani kote wakipata kipato kupitia mikataba ya muda mfupi na kazi za kujitegemea. Mtandao wa Pi unaweza kuwa suluhisho rahisi la malipo kwa sekta hii, ukiruhusu wafanyakazi wa kujitegemea kupokea malipo haraka na kwa gharama za chini ukilinganisha na njia za jadi za malipo. Hii inaweza kuimarisha zaidi uchumi wa ajira za muda na kutoa fursa zaidi kwa watu kupata kipato na kushiriki katika uchumi wa dunia. Kuhamasisha fedha zilizogatuliwa, yaani DeFi. Kuongeza upatikanaji wa huduma za DeFi, fedha zilizogatuliwa. Decentralized Finance DeFi ni sekta inayokuwa kwa kasi katika soko la sarafu za kidijitali, ikitoa huduma za kifedha kama vile kukopesha, kukopa na kufanya biashara bila kuhitaji wapatanishi wa jadi. Mtandao wa Pi unaweza kuchukua nafasi muhimu katika kuongeza upatikanaji wa huduma hizi kwa kutoa sarafu ya kidijitali rahisi kutumia na inayopendwa na watu wengi, ambayo inaweza kuunganishwa na majukwaa ya DeFi. Hii inaweza kuleta demokrasia katika upatikanaji wa huduma za kifedha, kuwapa watu udhibiti zaidi wa fedha zao na kuchangia ukuaji wa soko la kimataifa la DeFi. Kupunguza kutegemea mifumo ya kibenki ya jadi. Kwa kukuza matumizi ya huduma za kifedha zilizogatuliwa, Mtandao wa Pi unaweza kupunguza utegemezi wa dunia kwenye mifumo ya kibenki ya jadi ambayo mara nyingi ni polepole, ya gharama kubwa na inayotenga watu. Mabadiliko haya kuelekea fedha zilizogatuliwa yanaweza kupelekea mfumo wa kifedha wa kimataifa ulio imara na shirikishi zaidi, ambapo watu binafsi watakuwa na udhibiti mkubwa wa mali zao na watakuwa na kinga dhidi ya hatari zinazohusiana na taasisi zilizojikita katikati. Athari kwa utulivu wa uchumi wa kimataifa. Changamoto kwa sarafu za jadi. Kadri mtandao wa Pi na sarafu nyingine za kidijitali zinavyozidi kukubalika, kuna uwezekano wa kuathiri sarafu za jadi na mifumo ya kifedha. Ikiwa Pi au sarafu za kidijitali zitatumika sana kwa miamala, inaweza kutishia nafasi ya sarafu za kitaifa na benki kuu na kusababisha mabadiliko katika jinsi sera za kifedha zinavyosimamiwa. Ingawa hili linaweza kuongeza ufanisi wa kiuchumi, pia linaweza kuleta hatari kwa utulivu wa uchumi ikiwa halitasimamiwa kwa uangalifu. Kuchangia ustahimilivu wa uchumi. Kwa upande mwingine, asili ya mtandao wa Pi kuwa wa kugatuliwa inaweza kuchangia ustahimilivu wa uchumi kwa kutoa njia mbadala za kufanya miamala na kuhifadhi thamani. Katika nyakati za migogoro ya kiuchumi au hali ya kutoaminiana, watu wanaweza kuelekea sarafu zilizogatuliwa kama Pi kama kinga, jambo ambalo linaweza kuleta utulivu katika uchumi unaokabiliwa na mfumuko wa bei, kushuka kwa thamani ya sarafu au kufeli kwa mifumo ya benki. Masuala ya kimaadili na kijamii. Kukuza maadili bora ya kibiashara. Mbinu ya jamii inayotumiwa na mtandao wa Pi na mtazamo wake wa kujali upatikanaji wa huduma unaweza kuhimiza maadili bora ya kibiashara ndani ya mfumo wake. Kwa kujenga jamii inayothamini uwazi, usawa na ujumuishaji, mtandao wa Pi unaweza kuweka viwango vya maadili katika uchumi wa kidijitali. Hili linaweza kuwa na athari kubwa katika tabia za kibiashara duniani na kuendeleza mfumo wa kiuchumi wenye usawa na haki zaidi. Kupunguza ukosefu wa usawa wa kijamii. Uwezo wa mtandao wa Pi kutoa huduma za kifedha kwa makundi yasiyo na fursa unaweza kusaidia kupunguza ukosefu wa usawa wa kijamii kwa kuwapatia jamii zilizotengwa zana na fursa za maendeleo ya kiuchumi. Hili linaweza kusababisha mgawanyo wa mali ulio sawa zaidi na kupunguza pengo la utajiri duniani. Kwa kumalizia, mtandao wa Pi una uwezo wa kuwa na athari kubwa katika uchumi wa dunia kwa kukuza ujumuishaji wa kifedha, kuwezesha biashara za kimataifa, kuchochea ukuaji wa uchumi wa kidijitali na kuhamasisha kupitishwa kwa fedha zilizogatuliwa. Hata hivyo, athari zake za muda mrefu zitategemea mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na maendeleo ya kisheria, maendeleo ya kiteknolojia na kupitishwa kwa sarafu za kidijitali kwa ujumla. Kadri mtandao wa Pi unavyoendelea kukua, unaweza kuchukua nafasi muhimu katika kuunda mustakabali wa uchumi wa dunia na kuchangia mfumo wa kiuchumi ulioshirikishi, wenye ufanisi na ustahimilivu zaidi.